SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu.
Kupa taarifa ya kuwa nitapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wafugaji ambao wanakuja hapa katika ofisi zetu za Kilimanjaro zilizopo hapa Bomang'ombe ili kufahamu baada ya sungura kurudi kwenye bei halisi pamoja na mkombozi pia ifikapo mwezi wa 5. Je, wafugaji hawa pamoja na wakulima wamelipokea vipi? Habari yako mkuu?
Salama.
Sasa kwa utambulisho kwa anayekutazama.
Mimi naitwa Mr. Mediri kutoka Mto wa Mbu.
Sasa Mr. Mediri, kwanza tufahamu wewe kwenye mradi wetu huu una muda gani katika ufugaji wa sungura?
Nilianza mwaka jana mwezi wa 6.
Sasa
Kwa sasa hivi nina miezi 10, miezi 8.
miezi 8.
Miezi 8.
Sasa unaona uzoefu wa kutosha, inamaanisha kwamba nipo na mtu ambaye ana uzoefu wa kutosha, basi mengi utafahamu kuhusu ufugaji wa sungura.
Ndio.
Lakini hebu tuanzie hapa. Siku chache mkurugenzi wa SAORE Company Limited Mr. Orestes Melad Lugarabamu ametangaza kwamba tarehe 17 SAORE Company Limited inapofikisha mwaka mmoja wa SAORE sungura atarudi kwenye bei halisi ya shilingi 300,000 kutokea 150,000 ambayo ni bei ya ofa sasa hivi, lakini mwezi wa 3 kunakuja bei halisi ya sungura. Wewe kama mfugaji na umesema una miezi 8 sasa hivi, umelipokea vipi hii?
Nimelipokea vizuri kwa sababu tangia mwanzo mkurugenzi alisema kwamba ile bei ya 150,000 ilikuwa ni bei ya ofa. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia tu kwamba hiyo bei itafika sehemu itafikia kikomo na kwenda kwenye bei halisi ya shilingi 300,000.
Kikomo halisi. Sasa sasa sasa.
Lakini pia kwa sababu hapa sasa hivi kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 17 bado kuna siku sio nyingi sana, lakini bado tuna uwezo wa kukimbizana. Kwa mfano mimi mwenyewe natamani ninunue sungura kwa 150,000 kabla haijafika 300,000.
Sasa Kabla haijafika tarehe 17 mwezi wa 3.
Kabla haijafika tarehe 17 na ni tarehe 17 mwezi wa 3 ambao sungura watapanda hadi ifikie shilingi 300,000.
Sasa sasa sasa.
Ndio.
Sawa, tumezungumzia ufugaji wa sungura, ukasema kwamba unaweza ukawahi kabla tarehe 17 ya mwezi wa 3. Je, kwenye kilimo wewe si mkulima, hujishughulishi na kilimo?
Najishughulisha pia na kilimo na ni dawa pamoja pia ni kiatilifu na pamoja ni mbolea.
Sasa mbolea yetu ya mkombozi mkurugenzi pia amesema kwamba ifikapo mwezi wa 5 inarudi kwenye bei halisi ya 40,000. Sasa hivi ni 20,000 na tupo mwezi wa pili wa mwaka. Wewe kama unataka kukamata fursa hii lakini kuna mtu ambaye bado hajakamata, unamwambia nini kabla hajafika mwezi wa 5?
Ni vyema kwa kweli wakulima, kwa sababu tumeshaona faida ya mkombozi kwamba wakati huo inaweza ikawa ni mbolea, wakati huo inaweza ikawa ni kiatilifu kwa ajili ya kuua wadudu.
Sasa.
Mimi naona kwamba ni vyema tuwai mapema kabla ya tarehe 17 mwezi wa 3 ambapo bei itapanda.
Sasa. Sasa.
Kwa sababu kwanza sasa hivi ndio muda mzuri wa kilimo, lakini pia ukinunua nyingi ukahifadhi ndani, expire date nani mkombozi inachukua muda mrefu bila ku expire. Kwa hiyo unaweza kuchukua nyingi ukatumia hata mwakani badala ya kuja kununua kwa bei kubwa zaidi ya shilingi 40,000, nafuu tununue sasa hivi ikiwa ni shilingi 20,000.
Sawa sawa. Sasa umemsikia mfugaji ameelezea ya kwamba ilipotangazwa bei halisi kwamba itarudi tarehe 17 mwezi wa 3, yeye hakushtuka kwa sababu anajua kwamba tangu aliponunua sungura kwa 150,000 akalipia bima shilingi 10,000, yeye alifahamishwa ya kwamba ile ilikuwa ni bei ya ofa, na sasa anajitahidi kabla tarehe 17 mwezi wa 3 aweze kukamata tena fursa kabla hajaenda 300,000 ya bei halisi. Wewe ni nani usichangamkie ofa hiyo? Changamkia ofa sasa hivi. Tunaamini kwamba una miezi 8 katika ufugaji huu wa sungura na mengi ambayo umejifunza, changamoto nyingi umekumbana nazo kwenye ufugaji wa sungura, lakini sasa hivi yupo mtu ambaye amekamata fursa yetu juzi tu hapa, ili asipate tabu kupiga simu madaktari apate ushauri na hapa na pale, lakini leo upo mfugaji mwenzake. Hebu mpe elimu kidogo kwenye haswa masuala ya upandishaji, lakini pia wapo ambao wanasema kwamba sungura, wengine wanasema bebi mimba, wengine wanasema hivi. Hebu wampatie elimu kidogo mtu kama huyu ambaye ndio kwanza amekamata fursa yetu lakini hajui afanye nini, lakini ambaye bado hajakamata fursa. Karibu sana mzee.
Kwanza hiyo ni changamoto kwa mkulima yeyote ambaye anaanza.
Sasa.
Nafuu hata ambao wameanza mwanzoni kufuga sungura wa kienyeji, lakini kuna wale wengine sasa ambao wameanzia kufuga sungura wa SAORE.
Sawa sawa.
Lakini labda cha kwanza kabla sijafikia huko, cha kwanza cha kuwashauri wafugaji, Wasichukulie ufugaji wa sungura kwamba ni kitu chepesi sana. Inahitaji pia userious wake, kujifunza kila siku kuchapo. Lakini cha kwanza, unapokuwa unatakiwa kumpandisha sungura unapompeleka sungura kwa dume, cha kwanza unatakiwa uangalie nyakati, ni asubuhi au jioni, kwa sababu sungura mara nyingi hanaga ile heat period, hana heat period.
Sasa.
Lakini sungura pia nyakati za joto sana, mara nyingi kupandwa kwake inakuwa ngumu kidogo, au wakati mwingine akipandwa, mara nyingi kwa uzoefu wangu, yule sungura hatapata mbegu, tuseme mbegu nyingi, hatapata watoto wengi.
Sasa.
Lakini kwa mfano ukimpeleka sungura kwa dume asubuhi sana na jioni sana, lakini ni vyema pia kile chumba cha dume kiwe na nafasi kidogo ya kutosha kumkimbiza sungura, lakini pia anapompanda sungura asije akapiga kichwa kwenye bati. Hiyo moja. Lakini pia mchunguze, ni vyema pia uwe na dakika 15 ya kumchunguza yule sungura unapompeleka kwa dume. Kwa hizo dakika 15 kumchunguza. Je, sungura yule dume amempanda? Waga dume akimpanda sungura ana tabia ya kuanguka mgongoni. Na hata kama hajaanguka kabisa mgongoni, utaona kwamba anapompanda ameanguka hata kwa ubavu, lakini kuna namna fulani utamuona kwamba ameanguka.
Mgongoni.
Hapo sasa kama hujaona hiyo action baada ya hiyo dakika 15 haina haja kumsumbua tena dume kumtesa. Chukua ile sungura mrudishe kwenye chumba chake, alafu jioni kama ilikuwa ni asubuhi umpeleke tena kwa dume. Lakini pia sungura ambaye tayari ana mimba, kuna sauti fulani ya kunguruma anaweza akatoa, utajua kwamba huyu sungura tayari ana mimba. Kwa hiyo ukimpeleka kwa dume siku ya pili yake ukiona hiyo sauti unajua kwamba jana alikuwa amepandwa.
Mimba. Sasa. Sasa.
Kwa hiyo lakini pia sungura ana tabia ya kuna sungura wengine ambao wanachagua madume.
Sasa.
Unaweza kumpeleka kwa dume huyu akamgomea, lakini ukimpeleka kwa dume wa pili akakubali. Kwa hiyo lazima wakulima wawe wanajifunza hatua hiyo. Lakini mimi kwa uzoefu wangu, kuna sungura ambao mimi nilishakata tamaa kipindi cha mwanzo wakati naanza ufugaji, nikakata tamaa kwamba wale sungura hawazai. Lakini baada ya sasa kupata elimu, kufuatilia vizuri, wale sungura wamezaa, na cha ajabu wanazaa watoto wengi kuliko hata wale wengine ambao wamezaa mwanzo.
Oh, Simba. Sasa umeelezea upandishaji wa sungura. Yupo ambaye anaamini ya kwamba ufugaji wa sungura unategemea sana banda bora. Nikielezea banda bora tunamaanisha kwamba vigezo na masharti. Yupo ambaye anajengewa banda bora, lakini ile banda bora haliangalii kwa chochote. Wewe kama mfugaji ambaye una uzoefu wa miezi 8, hebu tuelezee umuhimu wa usafi kwenye ufugaji wa sungura kibiashara. Je, kuna umuhimu gani wa kufanya usafi katika ufugaji wa sungura kibiashara na faida zake ni zipi?
Kwanza, kweli banda bora ni muhimu. Banda bora ni muhimu. Na sungura, kwa uchunguzi wangu, sungura hashambuliwi na magonjwa mengi. Sungura mara nyingi anashambuliwa na magonjwa yatokanayo na uchafu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kusafisha au banda kuwa safi. Kwa hiyo hakikisha kila siku asubuhi, au inategemea na ratiba yako, kama ni asubuhi, kama ni mchana, kama ni jioni, lakini iwe ni kila siku unasafisha vizuri banda la sungura. Lakini pia angalia sehemu unamwekea chakula. Kwa mfano, sungura ana tabia moja, anaweza akawa kuna sehemu anapenda tu kukojolea kila siku.
Kila siku.
Sasa ukiona kwamba anapenda kukojoa karibu na chakula, hamisha pia hicho chakula chake mahali hapo, kwa sababu atachafua chakula. Wewe unafikiri sungura ana chakula, kumbe hana chakula wakati mwingine. Kwa hiyo nimegundua kwamba wafugaji wengi au hata mimi mwanzoni, unaweza ukachungulia kwenye banda ukakuta sungura na majani, kumbe ameshachafua majani.
Sasa.
Unaweza ukakuta labda kwenye chombo cha chakula, kwa mfano hii master feed, ukakuta labda kina chakula, kumbe hicho chakula ameshakinyea, au wakati mwingine ameshakojolea kule ndani. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi uassess banda lako, usafi kwa ujumla, ujue sungura yako ana tabia gani ya kukojoa sehemu fulani, uhamishe pale chakula uweke sehemu nyingine.
Sasa.
Kwa hiyo kwa kweli usafi na lakini lingine, pamoja kwamba usafi inaweza ikasababisha sungura asipatwe na magonjwa, lakini pia hata kwa sababu pia katika ufugaji wa sungura kuna mkojo, kuna factor ambayo inasababisha mkojo isiwe bora.
Sasa. Sasa. Bora.
Kwa mfano uchafu wa banda, labda vyakula vimemwagika. Vyakula vikimwagika inaweza ikaongeza protini kwenye mkojo.
Kwenye mkojo.
Kwa hiyo wakipima wakakikuta protini, inaonekana mkojo ni reject. Au wakati mwingine umepeleka majani yenye udongo kwenye banda ya udongo ina tabia ya kufyonza ile ammonia. Sasa ikishafyonza ile ammonia, wakati mwingine wakija kupima wataalam wanakuta mkojo ammonia haionekani, kwa hiyo inakuwa reject.
Sasa.
Kwa hiyo usafi wa banda kwa ujumla ina faida mingi kwa mfugaji. Kwanza inaepusha magonjwa, lakini pia inaepusha mkojo kutokuwa reject.
Reject. Sasa yupo rafiki ambaye alinitafuta katika mitandao yangu ya kijamii na akaniomba ushauri ya kwamba hivi mimi Kanju nataka nikamate fursa ya ufugaji wa sungura kibiashara ili nipate mkojo bora zaidi, nifanye mbinu gani ili niweze kupata mkojo grade A? Nikasema hapana. Nikafunga safari mpaka, kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni Segera Mashine. Baada ya mfugaji wetu kupata mkojo grade A na kusema huyu sasa ndo naweza nikamchunguza na nikafahamu, je, yule mtu namjibu vipi? Lakini nilipogundua cha kwanza kabisa kwa mfugaji wetu yule ambaye yuko Segera Mashine ni usafi. Cha pili tu tofauti na usafi ambacho kimenishangaza, kwenye chombo chake pale cha kukingia mkojo ameweka kichujio. Je, wewe mfugaji unafanya hivyo? Kwenye chombo cha kukingia mkojo unaweka kichujio pale? Ili upate mkojo ulio bora, vigezo na masharti itabidi uzingatie kwa ufugaji wa sungura kibiashara. Asante Faza, na lakini la mwisho kwa anayekutazama sasa hivi, kitu gani ambacho unamwambia kwa mtu ambaye hajakamata fursa ya ufugaji wa sungura kibiashara, lakini kwa huyu ambaye amesikia tarehe 17 mwezi wa 3 bado hajaamka, wewe unamwambia nini?
Lakini kabla sijamaliza hilo, labda nianze kuzungumzia kidogo kwa swala la vifaranga kufa au sungura kufa.
Hujamaliza? Sawa sawa. Sawa sawa, hilo tumelisahau kidogo.
Katika swala la ufugaji wa sungura kuna factor ambayo inachangia vifaranga kufa.
Sawa.
Kwanza, wafugaji wengi kuwaondoa vifaranga mapema sana kutoka kwa mama zao.
Sawa sawa.
Cha pili, wafugaji wengi wana tabia ya kuwapandisha wa mama zao muda mfupi tu baada ya kuzaa. Sasa sungura ana tabia moja, akishapata mimba ana tabia ya kukata maziwa. Kwa hiyo sasa wale watoto wanapata kitu wanaita nini ile starvation. Wale watoto wanaweza kupata starvation.
Sawa.
Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi, walau sungura akishazaa watoto wale wanyonye walau siku 14.
Sawa sawa.
Baada ya siku 14 wapandishe. Lakini inatakiwa sasa ile chumba cha sungura kiwe kina uwezo kidogo ya wale watoto kukaa na mama zao walau kwa siku 20 walau au hata mwezi mmoja. Ndio sasa utakapopeleka kwenye banda lingine, kwa sababu yule sungura atakuwa anajiandaa kuzaa.
Sawa sawa.
Lakini wale watoto pia ukishawatenga na mama zao, jitahidi kutafuta majani na chakula wanaopenda sana. Chakula kwenye banda lao lisiwe kabisa, lisije ikakosekana, chakula isije ikakosekana kwenye banda la sungura.
Sawa sawa.
Majani au pamoja na chakula. Lakini pia angalia majani ambao wanapenda sana. Hiyo itaweza kusababisha vifo vya vifaranga kutokuwepo kwa wingi. Lakini pia hili la sungura wengi wateja wanalalamika kwamba sungura wanavimbiwa. Ukiwapa sungura chakula kwa kipimo, lakini wasungura wale wakawa wanapata majani ya kutosha, kwa kweli swala la kuvimbiwa inakuwa ndogo sana. Lakini pia sungura anapokuwa amezaa, jitahidi ashibe wakati wote, ili pia aweze kupata maziwa ya kutosheleza wale watoto kwa ule muda akiwa ananyonyesha. Na baada ya kunyonyesha, wale sungura pia waendelee kupata chakula bora ili wale vifaranga.
Sawa sawa.
Sasa kuna tabia moja, unaweza ukawa kuna watoto wadogo umewachanganya na watoto wakubwa. Ukichanganya watoto wakubwa na wadogo sana, wale wakubwa wanafight kula chakula, wanaachwa hawa wadogo hawajala vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo pia ni factor ambayo inasababisha watoto kula, kwa sababu unaweza ukapeleka majani bandani, majani yakaisha, kumbe kuna watoto wengine wadhaifu au wadogo hawajaweza kula
Hawajaweza kula yale majani.
yale majani. Lakini pia kingine ambacho tunakosea kwa wafugaji, hatunaga banda la kutengea aidha sungura wadhaifu au wagonjwa. Ingetakiwa sasa ukiona sungura huyu ni mdhaifu mdhaifu, umtenge sehemu yake, umlishe kivyake, utaona mabadiliko yake.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa mimi nikushukuru mfugaji wetu baada ya kutoa elimu hiyo, lakini mimi nisisitize zaidi, kama unataka kuhakikisha kwamba sungura wako wakiwa wachanga wanakuwa vizuri, kuna njia ya kunyonyesha mpya, na mimi director yangu chini mwa picha atapitisha picha hiyo hapo ili watu wafahamu njia mpya ya kunyonyesha sungura angali wakiwa wachanga. Neno la mwisho kwa anayekutazama ambaye bado hajakamata fursa hii ya ufugaji wa sungura kibiashara mnamo kabla hajafika tarehe 17 ya mwezi wa 3, wewe unamwambia nini?
Kwa kweli na washauri wachangamkie fursa wakati nafasi ipo, kwa sababu haina maana kuacha sasa hivi Kununua sungura ikiwa ni 150,000, unakuja baadaye baada ya tarehe 17 unakuja kununua sungura kwa bei mara mbili yake, bei halisi sasa, kwa sababu hii ilikuwa ni bei ya promotion, bei ya ofa, ukaja kununua kwa bei halisi ya shilingi 300,000.
Bei ya ofa. 300,000.
Kwa hiyo mimi nawashauri wachangamkie fursa, walipe la haraka, wapate sungura kabla haijafika deadline ya ofa.
Ya ofa.
Ndio.
Sasa basi mimi nikushukuru, lakini kutakia tena ufugaji mwema na ufugaji bora wa sungura, lakini pia kwa chochote unaweza kutujuza kama mfugaji mwenzako pia leo ameweza kujifunza vingi kupitia wewe. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante. Kutokea Kilimanjaro, jina langu naitwa Kanju, nyuma kamera ni Chibu Mapicha. Endelea kufuga sungura, utajirike zaidi.
Swali langu kwa nini?
Saore Company ndo mali yangu, utajiri wangu.